Karibu Teachkrest, tunataka tuangalie vielezi. Vielezi ni nini? What are adverbs? Vielezi kwa hiyo ni wingi, kwa umoja itakuwa ni kielezi. Tunaweza sema kwamba kielezi ni neno linalotumika kueleza zaidi. Kielezi hutumika kueleza zaidi kuhusu kitenzi, kielezi kingine au kivumishi. Kwa mfano linaweza kueleza kitenzi. Kwa mfano, mama alipika vizuri. Mama ni nomino, alipika ni kitenzi. Vizuri itakuwa pale ni kielezi, kwa maana inatupa habari zaidi kuhusu jinsi mama alivyopika. Aidha inaweza kutumika kueleza zaidi kuhusu kielezi kingine. Mama alikimbia kasi sana. Kwa kasi sana. Kasi, mama ni nomino, alikimbia ni kitenzi. Kwa kasi ni kielezi. Na pia kielezi hicho kimeelezwa zaidi ni kasi gani aliyokuwa akienda nayo. Je, ilikuwa ya pole ama sana? Unapata kwamba neno sana limetumiwa kama kielezi cha kielezi kingine. Pia huweza kutumiwa kama kielezi cha kivumishi. Kwa mfano, mama mzuri zaidi alituzwa. Mama ni nomino, mzuri kivumishi, zaidi itakuwa ni kielezi kwa sababu inatuelezea ubora wa ule uzuri wa mama, na alituzwa ikawa ni kitenzi. Kuna vielezi vya aina tofauti na tunaweza kuviangazia hivi sasa. Vya wakati. Vielezi hivi hutumika kueleza muda, yaani vinajibu swali lini. Hivyo tunaweza pata vielezi kama vile majina ya saa, majina ya siku kama vile Alhamis, kama vile mama atafika Alhamis, majira ya siku ikiwa ni asubuhi, samahani, asubuhi, je ni jioni. Pia tunaweza kuangalia majina ya miezi na majira, kiangazi, Januari, Julai, Disemba. Pia tunaweza kutumia vielezi ambavyo vina majina ya miaka. Mfano, tuko katika mwaka wa 2024. Aidha kuna vielezi vya wakati ambavyo huhusisha onyesha ule umara, yani the frequency, kama vile daima. Tukiongezea tu chini ya vielezi vya wakati tunaweza kupata sasa. Wa zamani sio wa sasa. Unaona, sasa. Kuna kabla, hatimaye, daima, milele, daima dawamu, labda, pengine, mara kwa mara, halafu, baadaye, zamani, juzi, wiki, wiki ijayo, samahani, mtondo, mtondogoo, unaona, juzi, jana, leo. Hivyo ni vielezi vya wakati. Kutoka vielezi vya wakati, yani adverbs of time, tunapata vielezi vya namna au jinsi, adverbs of manner. Hivi ni vielezi vinavyoeleza namna kitu kilivyotendeka. Kwa mfano, tuna vielezi vya namna viigizi, yani vinaiga sauti vya kina onomatopea. Kwa mfano, watu waliofurika furifuri. Kuna vielezi vya namna mfanano. Kwa mfano, alitembea kifahari, aliimba kitausi. Kuna vielezi halisi, kwa mfano sana na kabisa. Aliimba sana, alichoshwa kabisa. No. Pia tunavyo vielezi vya namna ambavyo ni vikariri. Kwa mfano, Kutokana na neno kimya tunaweza kulirudia na tukapata kimya kimya. Vielezi vya aina ya tatu ni vielezi vya idadi. Vielezi vya idadi are adverbs of numbers. Huweza kuwa vya jumla au halisi na vinajibu swali ngapi. Kwa mfano, vielezi idadi vya jumla ni kama kiasi, kidogo, chache, haba, nadra. Kwa mfano, wali huliwa nadra mjini. Pia tuna vielezi vya idadi halisi ambavyo ni idadi inayodhihirika. Kwa mfano, nilikunywa maji mara tatu, mara nne, mara tano na kadhalika. Pia tuna vielezi vya mahali. Vielezi vya mahali huelezea mahali ambapo kitendo kilitendeka. Unaweza kutumia maneno kamili ambayo huchukua viambishi. Kwa mfano tuna mama alienda sokoni. Sokoni ni neno kamili. Aidha kuna vielezi vya mahali ambavyo huchukua viambishi, kwa mfano katikati, mmo. Kwa mfano paka aliingia humo. Humo imetumia ni kiambishi na sio neno kamili. Lazima lishirikishwe na sehemu zingine tuweze kufahamu zaidi. Kisha tuna vielezi vya kiasi, yani adverbs of degree. Na hivi huonyesha kiasi, yani kiwango cha kitu. Kwa mfano, alipitiliza sana, alicheka sana. Pia tuna vielezi vitumizi au ala, yani ni vile mara nyingi hupatikana kwa chagizo. Tutakapokuwa tukiangalia muundo wa sentensi tutaweza kuona chagizo ni sehemu ambayo hushikiliwa na vielezi, na mara nyingi huweza kuwa na shamirisho ala ambayo huonyesha kitumizi ambacho kimetumiwa kufanya kazi. Kwa mfano, mama alipika kwa mwiko. Kwa mwiko inaonyesha kielezi kitumizi, ala iliyotumika. Maswali ambayo unaweza kuulizwa ni kama vile: bainisha kielezi katika sentensi ifuatayo na ukibadilisha kiwe kielezi kiigizi. Mbwa yule mweusi alibweka kwa hasira. Kwa hasira limepigiliwa mstari na tunaona kwamba ni kielezi cha namna. Ikiwa utataka kubadilisha kiwe kielezi kiigizi, yani kitoe mlio, itakuwa mbwa yule mweusi alibweka bwibwibwi ama ni wuu wuu, sijui utatia gani. Kwanza unaweza kuuliza swali, tunga sentensi ukitumia kielezi cha wakati na mahali. Unaweza kuunda hiyo sentensi ambayo imekamilika kisarufi na uhakikishe kwamba umeihakikisha. Bainisha kielezi katika sentensi. Wageni hao waliwasili Julai mwaka jana. Bainisha kielezi kilichoko katika sentensi hiyo kwamba wageni hao waliwasili Julai mwaka jana. Ukifika nyumbani mpe salamu zangu nyingi mno. Ngine, sitaki kamwe kulirudia kosa hilo. Si ustaarabu kwa anayechuma kujihini hivyo. Pia unaweza pata swali lingine, tunga sentensi yoyote yenye chagizo cha namna kikariri vo ambayo inarudia rudia. Mengine, kwa mfano mimi niliweza kutunga sentensi na kusema walitembea upesi upesi. Neno upesi limerudiwa na hivyo linakuwa ni kama linakaririwa. Pia kuna ainisha vielezi katika sentensi ifuatayo. Watalii waliwasili mbugani salama. Ubainishe na kuainisha huwa ni Kitu kimoja katika sentensi hiyo, watalii waliwasili mbugani. Kielezi ni kipi na ni cha aina gani?